Kirui, KTN.
Na kwingineko ni kwamba shughuli za matibabu zilidumazwa katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet, kaunti ya Nandi, baada ya wanaharakati na wakazi waliokuwa na hasira kuandamana na kuvamia hospitali hiyo ili kuwashurutisha wasimamizi kutoa taarifa kuhusu kupotea kwa mtoto wa siku 4. Mtoto huyo anadaiwa kuibwa majuma matatu yaliyopita katika hospitali hiyo. Elvis Kosgei anaarifu kwa kina.
Wakazi wenye ghadhabu walililia haki baada ya Blessing Jepkirui kutoweka kwa njia ya kutatanisha. Blessings anasemekana kutoka siku 4 baada ya kulazwa katika hospitali ya rufaa ya Kapsabet, huku habari za uwepo wake zikileta taharuki miongoni mwa wakazi na watetezi wa haki za binadamu.
Tunalilia hii familia sana kwa sababu ni familia hawajiwezi. Kufika hata Kapsabet imekuwa shida. Tumekuja asubuhi, mama mtoto akilia, akijiuliza mtoto yangu alienda wapi. Tafadhali serikali tunawaomba kwa njia ya unyenyekevu mtoto ipatikane.
Let's make sure that we clean the menace of the hospital. Tuhakikishe wale watu, the nurse in charge, the social worker, the security ambaye aliclear mpaka mtoto atoke, hawa ndio watatusaidia kutuonyesha mtoto ako wapi.
Familia na wanaharakati kutoka kaunti ya Uasin Gishu na Nandi sasa wanasema hawatachoka kuandamana hadi pale masaibu ya mtoto wao yatakapotatuliwa, huku wakitaka hospitali hiyo kuwajibika.
Tumeona kulikuwa na upungufu katika hospitali, kulikuwa na upungufu hata jinsi ambavyo mtoto alitoka kwa hospitali mpaka akafika nje.
Hii ni safari yenye hatutachoka and it is not a propaganda. Ingekuwa propaganda kama mtoto ananyonya, but mtoto anyonyi, na kama ananyonya tujue ananyonya matiti ya nani.
OCPD wa Chesumei Silas Kiogora amesema washukiwa 6 wamekamatwa kufikia sasa kuhusiana na tukio hilo, huku akitaka wakazi wa kaunti hiyo kushirikiana na maafisa wa usalama ili kufanikisha uchunguzi.
There is a lot of progress. Kuna watu ambao tuko nao watu kama watu 6 ambao wanaendelea kutusaidia na uchunguzi. Matumaini yetu ni kwamba hivi karibuni tutaweza kupata ni jinsi gani ambayo hiyo mtoto aliweza kupotea na mwishowe tuweze kupata huyo mtoto.
As a hospital, we are committed towards ensuring that everybody gets justice, the image of the hospital is restored. So we are not protecting any staff. And at the same time, we are asking the investigative organs to fast-track investigations so that we conclude this matter.
Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Fredrick Kiptum amesema watashirikiana na ukaribu na maafisa wa usalama ili kutegua kitendawili hicho. Elvis Kosgei, KTN katika kaunti ya Nandi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Nandi ndipo nachukua pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.